Mtu anaangalia, hey, kuna hiki, unafanya hiki ni vikubwa, ongeza na hiki, unafanya hiki. Baada ya hapo ukishaongeza biskuti, wafanyakazi wanakuwa wanakaa na kitu, basi kaanga na vikaranga. Mwingine anakwambia siweka na cheuri, mwingine anakwambia kaanga na mikate. Kwa hiyo nimeanza kutamani, yani mwenyewe naanza kuona naingia, nikajiona naanza kuingia kwenye biashara, naanza kujenga interest kwa sababu tu wale wanaokuja wanaangalia na kunipa mawazo. Kwa hiyo kwa ujasiriamali, kwanza usijifungie taarifa, kwanza usiwe mchoyo wa taarifa, moja. Mbili, usiwe mvivu wa kutafuta taarifa. Haimaanishi wewe ukitoka kimaisha basi unajua kila kitu. Mungu ametupa tofauti. Pamoja na elimu yangu, anaweza dada yangu nyumbani ambaye darasa la 7 au hajasoma akanifundisha kitu. Kwa hiyo uwe tayari kushare na wenzio vile vitu ulivyokuwa navyo kwa kiasi fulani, lakini na wewe jipe namna ya kuweza kujichanganya na watu ukaweza kupata vitu vingine vizuri. Sio vyote tunavipata darasani, vingine tunavipata kwa kuwa tunaongea na marafiki zetu.